La kwanza ambalo naomba sana mnielewe, muda sio mrefu tutazindua program maalum na mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wote wa Dar es Salaam ambayo inaitwa Usikubali Wapachafue ama Usikubali Wakinukishe. Hoja hii au programu hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunapokaribia chaguzi, watu hupenda sana kuitonesha amani iliyopo kwa mihemuko ya kisiasa. Wakati huo watu wazima tunapopanga kufanya fujo, kuandamana, kuchukua mapanga, tujue kwamba sisi na watu wazima wenye mbio ambao kama kuna jambo lolote tunaweza kukimbia, lakini mtoto mdogo ambaye ni kizazi kikubwa cha kesho atashindwa kukimbia, atapotea, maduka ya watu yatabomolewa, uchumi utayumba, nyumba za watu zitaunguzwa na watu watapoteza maisha. Tunapoelekea kwenye chaguzi, lazima tuwe makini sana, na hasa wale wachache ambao hutumia mianya ya chaguzi kuamsha munkari ya watu kuweza kufanya jambo ambalo linaweza likawa lina majuto baadaye. Leo vijana wanaendesha bodaboda, wako wanaopata riziki, wapo wengine ambao wanakodisha, wanauza baa, wapo wengine wanauza mantilio, wanauza vyakula, wanasomesha watoto, wanapeleka watoto wao mahospitalini na wazazi mahospitalini. Lakini ndugu zangu, naombeni kwa dhati kabisa, wakati Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kujenga Tanzania hii, tunakiri kwamba yapo baadhi ya maeneo ambayo inawezekana Watanzania wana hoja kubwa sana, kama ilivyo hoja ya Wanakimanga kwamba barabara, zahanati, miundombinu ya mifereji na kadhalika. Hoja zote mlizozizungumza ni za maana sana, na sisi kama serikali lazima tuhakikishe jicho letu la mara kwa mara linawasimamia wakandarasi kuleta fedha kwenu ili kuhakikisha kwamba yale malalamiko yenye hoja basi yanapata majawabu yake kwa haraka. Kwa hiyo mimi leo ziara yangu na mkuu wa wilaya tumekuja kuangalia maendeleo ya mkandarasi baada ya kuja kwenye mkutano wangu wa kwanza, na nitakuja tena siku nyingine kwa kushtukiza, ingawa hapa nimeahidi Ijumaa, inaweza isifike hiyo Ijumaa, ili niweze kuangalia maendeleo yakoje mpaka sasa. Lakini ujumbe wangu kwa wanakimanga na Dar es Salaam kwa ujumla, sisi watu wa Dar es Salaam tukifanya fujo tukaisimamisha Dar es Salaam, mjue kwamba wenzetu wa mikoani hawatapelekewa dawa, wenzetu wa mikoani hawatapelekewa bidhaa za madukani, kwa sababu Dar es Salaam ndio tunaopokea bidhaa kwa bandari kutoka kwenye mataifa mengine, na ndio tunaanza kuzigawa kwenda kwenye mikoa mingine. Tujue wenzetu wa Kongo, wa Zambia, wa Malawi wanaotegemea bandari yetu hawatapata misaada hiyo. Lakini zaidi pia tujue sisi tukipachafua hakuna ndege itatua kwa ajili ya masuala yote yanayohusiana na masuala kadhaa ya uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ninachoweza kusisitiza, msije mkaichukulia Dar es Salaam na mkaifananisha na mkoa mwingine Tanzania. Mjue kabisa kwamba Dar es Salaam kweli ni mkoa, lakini unapozungumzia hospitali kubwa ziko Dar es Salaam. Unapozungumzia bandari kubwa iko Dar es Salaam. Unapozungumzia airport kubwa iko Dar es Salaam. Unapozungumzia watu wengi wapo Dar es Salaam. Unapozungumzia uchumi mkubwa upo Dar es Salaam. Unapozungumzia miradi mikubwa ipo Dar es Salaam. Na unapozungumzia malengo makubwa taifa letu yapo Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nakuwa ni mkuu wa mkoa tu, lakini ndani ya mkoa ambao umebeba dhamana kubwa kabisa ya taifa letu. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, kila mmoja anamwambia mwenzake kwamba Dar es Salaam tusiichukulie poa. Tujue kabisa kwamba tukifanya utoto wa aina yoyote kama ambazo huwa zinaweza kufanyika mahali popote, mtu anachoma barabara, anaamka tu anachoma barabara, anaamka ameshika mapanga. Na ndio maana ndugu zangu, ninyi ndugu zangu hapa Kimanga, moja ya jambo ambalo mimi mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya tumekuwa ni wakali sana ni kile kinachosikikaga kinaitwa panya road. Wale akishika panga kwa ajili ya kwenda kutikisa na kuua mtu mwingine yote, yule hatuna msamaria wala hatujadili naye, wala hatujadili naye. Na ndio maana tunasema mzazi mlee mwanao na umkanye ili awe kizazi chema kwa baadaye. Lengo ni kwamba hatuwezi kufuga Tanzania ambayo ndani yake Mtu anatamani kumuua mwenzake. Tunaifuga Tanzania ambayo ndani yake mtu anatamani kumjeruhi mwenzake. Hawa vibaka vibaka wachache hawa wapo, na hawa vibaka wengi ni matokeo ya malezi tunayofanya wazazi. Kama sisi tungejitambua vizuri, maana yake kibaka asingekuwepo. Na mwisho katika yote, tumeanzisha ule ulinzi shirikishi mkuu wa wilaya. Tuendelee kuwa wakali ili mji wetu uwe na amani zaidi. Mimi natamani ikifika saa 5, saa 6, saa 8 usiku mtu atembee kwa uhuru kabisa, kwa sababu kuna taa, lakini zaidi pia kuna ulinzi. Kimanga wewe. Kwa hiyo hayo ndio machache, na ndio maana nimeendelea kusisitiza kwamba tusijenge chuki, bali tujenge subira, ili sisi viongozi wenu tuweze kufanya kazi kwa haraka. Sisi tuko hapa kwa mguu, huu mguu ni wa Samia. Maana yake Samia ndiye aliyeteua mimi, ndiye aliyemteua huyu bwana. Huyo Mheshimiwa Rais Samia amemteua bosi wake huyu, na huyu ameteuliwa na bosi. Kwa hiyo wote sisi ni matokeo ya Rais Samia. Sisi tusipofanya kazi, matusi atakwenda kwa nani? Kwa rais. Si mnaelewa hapo? Na mimi nisipofanya kazi, kesho ndo atakuja kiongozi mwingine wa chama cha siasa. Anasema umeona bwana, mnichague mimi kwa sababu Chalamila ameshindwa kufanya kazi. Sijui mnaelewa hapo? Lakini bado na yeye atateua mtu wa kuja Kimanga. Kwa tunachokizungumzia sio nani anamteua nani. Ni tunachokizungumzia ni huyo aliyeteuliwa anajitambua. Lakini mkandarasi kafanya kazi yako vizuri, katimize malengo ya hawa wa Tanzania ili uchumi wao uweze kwenda vizuri. Uchumi ndio kipaumbele. Siasa ni jambo la kujiburudisha. Uchumi ndio kipaumbele. Siasa ni jambo la, na ndio maana ikifika wakati wa chaguzi tunasema hivi, muwe makini kufanya uchaguzi, msifanye kwa miemko, kwa sababu ukimteua mtu anayekwenda kukuhakikisha kwenye mawazo mbovu mbovu, hana mawazo, kafunga kinywa, ni hatari. Si umeelewa hapo eh? Ni nini? Au wanakuja kwenda pale au wapi bungeni au huku kwa mkuu wa wilaya, wanakaa nasema tutunge sheria inayosema bodaboda wote lazima wanalipa kodi milioni 1.5 kwa mwaka. Si mmemteua? Si mmemchagua? Tayari unashangaa mnakamatwa bodaboda milioni 1.5 unaitoa wapi? Kwa hiyo kwa kuwa kiongozi mnayemchagua ni matokeo ya sera, lazima muwe makini kumteua ama kumchagua ili awe mwakilishi na awe msemaji na awe mtunzi wa sheria zetu vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Kuna maeneo manne ambayo ni korofi ambayo tumeanza kuyafanyia kazi. Tumeanza maeneo mawili ya kwanza ambayo tumeyakata na tumeweka hilo tabaka la udongo tumechanganya na simenti, na saizi hatua inayoendelea ni hatua ya umwagiliaji kulifanya likomae vizuri. Kuanzia Jumatano tutaanza kuweka kokoto kwa maana ya CRR, lakini pia pale eneo la kwenye mto ambapo napo ni pana changamoto, kile kijilima kabla daraja na baada ya mpando kwenye ile daraja, nayo ni maeneo mawili nayo tutakwenda kuyakata kuyafanya kama ambavyo tumetengeneza eneo hili hapa ili tuweke lami mpya. Lakini kwenye ile daraja lenyewe limejaa mchanga kwenye maingilio yake yale, tunakwenda kupafukua ili kufanya yale maji yaweze kupita kwa wepesi kwa mpango wa muda mfupi. Lakini mpango wa muda mrefu ni kuja kunyanyua ile daraja, kulijenga liwe juu kupitia mradi wa DMDP awamu ya pili, lakini kwenye 70%. Ile 30% tutatengeneza barabara hii ya maji chumvi Mchang'ombe ambayo hiyo yote itatengenezwa. Na kama ulivyokuwa umesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa awali ni kwamba kilichochelewesha ile barabara pale kuanza ni masuala haya ya kimazingira. Kuna nyumba pale unaona zimeingia ndani. Kuna nyumba imeingia mita 1.5 nyingine kwenye eneo la barabara. Kwa hiyo yale masuala ya fidia ndio yamechelewesha kidogo, lakini mwezi huu wa 5 tumetangaza zabuni. Kufika mwezi wa 8 tunatarajia kwamba tunaweza tukawa na wakandarasi wako pale site wakaanza hiyo kazi kupitia mradi wa DMDP. Lakini barabara hii ya ABC tunaitambua na yenyewe iko kwenye mpango wa DMDP awamu ya pili kwa maana ile fungu la 70%. Lakini changamoto yake kubwa hii ABC ina maji mengi ambayo tunatakiwa tufanye usanifu mzuri kuona namna gani ya kuyatoa maji. Changamoto iliyopo eneo hili hapa ni kwamba vipenyo vingi vya maji watu wameziba. Kwa hiyo tutaomba mashirikiano kutoka kwa wananchi na viongozi wa eneo hili kuhakikisha kwamba tufungue vipenyo ambavyo vimezibwa ili maji yaweze kutoka.